Mgombea ubunge jimbo la Mbozi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mwalimu Onesmo Mnkondya ameanza rasmi ziara za kampeni za kata kwa kata kwa kutembelea kata ya Bara wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Akiwa katika mkutano eneo la Izera katika kata ya Bara Septemba 7, 2025, Mwalimu Onesmo Mnkondya amewaeleza wananchi dhamira yake ya kusimamia na kutekeleza kwa vitendo ilani ya CCM ya mwaka 2025-30, akiahidi kushirikiana na wananchi katika kuleta maendeleo kwenye sekta za elimu, afya, michezo pamoja na kuboresha miundombinu, huku kipaumbele kikiwa ni ujenzi wa kiwango cha rami barabara ya Mlowo Kamsamba.
Niseme machache kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 mwaka 2030. Kazi ya mbunge na madiwani wangu itakuwa ni kwenda kufuatilia na kusimamia haya yote ambayo yameahidiwa humu. Barabara ya Mlowo Kamsamba ipo humu, na juzi tumeiomba kwa Mheshimiwa Rais. Wote waliosimama hapa, na wewe ni shahidi, ulikuwepo pale. Mama amesema hilo limeisha, si ndivyo? Nimeshasema hicho ndicho kipaumbele, kiwe kipaumbele chetu wanambozi wote, na ndio uwe wimbo wetu, kiwe kipaumbele chetu namba 1, namba 2 na namba 3 kwa nguvu zote. Niwaambie siri, tukipata mkeka vituo vya afya vitakuwa bora zaidi. Wakina mama wajawazito watasafiri kutoka hapa kwenda hospitali ya mkoa kwa dakika chache. Ili sasa hizi anashindwa kusafiri kwa sababu akitaka kusafiri anaweza akajifungulia njiani. Si wewe kuruhusu wewe unaweza eh? Kwa hiyo hasira yetu na hamu yetu, tamaa yetu, hamu yetu ni kuona tunapata barabara hiyo kwa miaka yote, mwaka huu, mwakani mpaka 2030 tuwe tunafanya mambo mengine. Barabara hiyo tukiipata, elimu itakuwa bora zaidi, kilimo kitakuwa bora zaidi, kila kitu kilichotufunga ni hiyo barabara. Tumshangilie Rais kwa kusema atatupa barabara. Hebu tumpige makofi mengi sana. Lazima tuwe tunashukuru, na bahati nzuri aliwaambia wenyewe wanambozi kwamba ipo na kwenda kujenga, lakini pembejeo jamani ipo kwenye ilani na ameshasema ruzuku inaendelea, na mbolea ambazo mlisema hazipatikani, waziri alimjibu pale pale kwamba mbolea zimeshafika, bado kusambazwa. Elimu, Mwalimu Onesmo sio mtu wa kusema hili na lile. Walimu wanamfahamu, wanafunzi wanamfahamu, na hata kabla sijaomba nafasi hii nilikuwa nashirikiana vizuri kwenye elimu. Tutajenga shule kutokana na ilani hii. Sisi tutasisitiza serikali iweze kusimamia kujenga shule bora na watoto wetu wasome shule bora. Na hizo high school naamini kwa miaka hii mingine tutahakikisha hiyo high school ambayo imeanza kujengwa madarasa 4 inaisha kwa wakati, kwa sababu kazi yetu itakuwa ni kufuatilia. Safi! Michezo mna shida na mimi? Hapana. Si mmeona nimeita vikundi vya ngoma hapa sana? Yatakuwa mambo yetu haya, msiwe na shida. Kuhusu michezo, Rais wa nchi anapenda michezo na ipo kwenye ilani. Na mimi miaka yote nimekuwa na ninyi kwenye michezo na itaendelea. Nitamshika mkono Mheshimiwa diwani, tampa michezo na atakuwa na wadhamini hapa.
Kwa upande wake, mgombea wa ubunge jimbo la Vwawa Mheshimiwa Japhet Hasunga ameahidi kushirikiana na Mwalimu Onesmo Mnkondya kama mapacha ili kuhakikisha wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe kwa ujumla unapata maendeleo endelevu.
Tunataka Mbozi tuwe kitu kimoja. Mbozi wanahitaji maendeleo, Bara wanahitaji maendeleo, kila mahali wanahitaji maendeleo. Uongo kweli? Mbozi na majimbo mangapi? Mawili, Vwawa na Mbozi. Sisi tutafanya kazi kwa pamoja, na nikuhakikishie tutafanya kila kitu. Najua una mzigo mkubwa, najua kilio cha wanambozi ni hii barabara. Hata mimi mwenyewe nimechukua muda mrefu hapo karibu nikwame kwa sababu ya barabara. Bara oye! Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, nimeshawasalimia. Karibuni Vwawa. Lakini tarehe ngapi jamani? Tarehe ngapi? Tunataka kura kwa mafiga mangapi? Kwa rais, kwa mbunge na kwa nani? Msianze kusema hao wameshapita. Sisi tunataka Mnkondya apate asilimia 99.9.